Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dhi sha'ni adhimu lburhani shadidu larkan. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tupo hapa kituoni kwetu Vikindu Magogo Matatu kwa ajili ya kufanya dua mbalimbali, na tupo katika kuelimisha mambo mbalimbali ambayo binadamu kwa kadri yanavyompata katika uhai wake wa maisha anahitaji kupewa njia, anahitaji kupewa bishara iliyokuwa bora, ili mradi iweze kumsaidia katika uhai wake wa maisha. Wama kana minha sabiqun laha alqadhati wa nahwu, miongoni mwa vitu ambavyo binadamu tunavizungumza sisi katika chaneli yetu ni alyaqadhati, yani yale mambo yanayomkabili katika ndoto zake au usingizi. Unajua usingizi una mambo mengi. Usingizi ni rehma, lakini rehema hiyo ya usingizi inaweza kuingiliwa, rehema hiyo ikawa shida. Usingizi ni rehma, na usingizi huenda ikawa shida, ikawa mitihani ya aina mbalimbali. Wa min alajami, na kuna matatizo au man la hisabu lahu, ikawa hakuna hisabu, yani mtu anaona vitu katika usingizi ikawa havina hisabu. Kalmatrui waljamil walyaqadha, vinamjia kwa hafla hafla, yani vinakuja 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 vinakuja, leo kimekuja hichi, kesho kimekuja hichi, leo kaona hichi kaona hichi, ndani ya ndoto yake ikawa hajui sasa nini kinachoendelea katika uhai wake wa maisha. Walidhalika yusalu ila fawaidi dhaibu wa hawatiha rubama linsani shay'i, lakini binadamu huyu anapojiwa na kitu ndani ya ndoto yake, basi amekiona, faada tawil, lazima apate ufasiri wake, iwe kaona mti, iwe kaona bahari, iwe kaona mnyama, iwe kaona jambo lolote ile, basi lazima apate tafsiri. Ila shuqyatun wa ri'matun min samiha au nasabiha au sidiki au jariha, atizamwe alichokiona kiko namna gani, au kina ukweli gani, au kina mambo gani katika bishara ambazo wanawachuoni wamezitamka. Kama yanfaa bihi ila nasab, kama yule aliyeona alwaidi jambo moja, la tashraka ma'u fil abrati nasab, akaliona jambo moja ambalo hakupata hisabu yake, yani akawa hajui lile jambo aliloliona lina maana gani. Kuna vitu vinakuja katika ndoto unaviona, lakini hujui vina maana gani. Sasa mimi katika vitu ambavyo leo nitavielezea ni athalji au theluji. Nadhani mnaifahamu theluji kwa wale watu ambao wanaishi katika nchi za Scandinavia, Marekani kule, Canada, Holland na nchi mbalimbali ambazo theluji inakuwa inakuja kila baadhi ya kipindi, inakuja theluji kama ni mfumo kama wa barafu fulani ambao inaganda katika nyumba zao zile. Sasa mtu anaweza kuona ndani ya ndoto imekuja theluji ile tunaita theluji ambayo inakuja kama maji ya baridi fulani, kama kuna mgando fulani unakuwa baadaye kama barafu. Sasa mtu anapoona ile ni ina maana gani ndani ya ndoto yake, inakuwaje? Athaji ru'yatul fil manami, theluji ndani ya ndoto kwa mtu aliyelala akiona theluji ile theluji kama barafu maalum, dalilun ala al-arzaqi, ni moja katika dalili ya kupata riski. Theluji kuiona ndani ya ndoto ni dalilun ala al-arzaqi, ni moja kupata riski, walfawaidatu, na kupata faida nyingi katika mambo ya mali, washiqau min al-asqami wal-amradhi, na kuondolewa matatizo, mitihani, vifungo, sawa. Walbardatun khusumatun liman maishu, na kuondoka mitihani kwa sababu ile baridi ambayo inayokuja ndani ya ile theluji ambayo mtu ataiota ndani ya usingizi wake, huenda ikawa ni dalili katika dalili ya najah, kufanikiwa katika masala yale ya riziki. Kwa hiyo mtu anaweza kufanikiwa katika masala ya riziki atakapoona usiku ameota theluji ile ya bahari ambayo kama mtakavyoiona au mtakavyoiona Bwana Tengeza ataionyesha theluji ile ya namna fulani, basi mtu akiona ile basi ajue kuna jambo ambalo la kheri hasa la riziki litakuja katika uhai wake wa maisha. Lakini vile vile warubama dalla thalji nari ala alafati lianna an-nara la tadhhabu ath-thalj wath-thalaha, lakini mtu anaweza kuona theluji imewaka katika moto, yani kwa mfano Umeona theluji imeshuka katika nyumba yako labda, lakini kuna na moto vile vile unawaka. Ina maana kwa nini moto na theluji hazikai sawa? Kwa sababu moto utadhimwa na theluji, lakini kwa nini unaota theluji ipo, unaota na moto upo? Basi anasema dalilu ala dhahabi alhumumi walghumumi sawa ir'ab al'adai walhasadi, ujue kwamba kuna uadui hapo, kuna hasadi, kuna vifungo ambavyo vitashikamana pamoja katika uhai wako wa maisha. Ina maana ukiona moto na theluji ziko pamoja, basi kuna uadui, kuna hasara, kuna vifungo ambavyo vitakuja katika maisha. Wa in dhahara min ghairi au ni'matin dalili ala al-amradhi, lakini theluji ikiwa nyingi sana imeshuka ndani ya nyumba yako au ndani ya nchi yenu au ndani ya mitihani, basi al-amradhi al-barida, kuna maradhi yanaweza kupatikana ile ya baridi. Walfaji'u rubbama dallat athali an ta'til al-asfari, na watu wengi wataweza kuondoka katika maeneo hayo, watakwenda maeneo mengine. Ikishuka theluji, umeona usingizini theluji imekuja, basi ujue kuna mambo ya maradhi mbalimbali yanaweza yakaja katika aina mbalimbali. Idha waqa alayhi safiran, lakini mtu akiona yupo ndani ya safari alafu theluji imetoka katika ile safari yake. Kwa mfano upo katika basi unakwenda London, unakwenda Yemen, unakwenda wapi, unakwenda wapi, umepanda ndege, lakini juu ukakuta theluji imekuja au inashuka, fahuwa kanat min mudratin raa naimun ala thalji in kana huwa ghaliban min adui hajima, basi ajue ataweza kukabiliana na adui wake. Yani ukiona wewe umepanda basi imekuja theluji, basi utakabiliana na adui wako mbele ya ile safari ambayo unayokwenda. Kuna wengine wanakwenda safari zao labda katika mambo ya kazi, katika mambo ya kutafuta riksi, katika mambo labda wamesafiri katika maeneo mbalimbali, lakini kaiona theluji imekuja ndani ya safari yake, basi ajue kule unapokwenda kuna maadui, lakini kwa uwezo wa Allah ambao amekuletea katika bishara ile, tafsiri ya ndoto kwamba unaweza ukakabiliana nayo ile theluji kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini theluji hiyo hiyo ukiona mtu alladhi yuthabbitu fihi walmawdaa la yunkaru thalji ila kadhalika khasaba li ahli dhalika alwadaa yakuna ghaliban lima lam yamliku hina idhin adhab. Lakini wakati mwingine inaweza kuja theluji ikaja kwa fujo sana, kwa upepo sawa, ikaja kwa upepo mkali sana theluji ile, na ukaiona pale imeingia ndani ya nyumba ile, theluji imekuja, basi yasibu malan yastari'u ilayhi, kuna mali ambazo zitakuja kama upepo, yani unavyoona upepo, basi mali zitamjia katika nyumba yake kama upepo, yani mali zitakuwa nyingi, atapata pesa nyingi sana. Theluji ukiona imekuja kwa tafran tafran na wewe umeiota, basi jua kuna mali nyingi zitakuja. Wa in raa al-ardhi madhru'an, kama kuna mimea itastawi vizuri sana, sawa eh? Wa barakatun, na baraka itakuwa nyingi sana ukiota hivyo. Yasba alayhi liman takhdiri wa yuwaffa ila harima, na kama kuna mtu ambaye alikuletea ubadhirifu, labda kukuletea mitihani kwamba lazima uangamie, basi yeye anaweza akaangamia. Kwa hiyo automatic ukikuta ndoto ya theluji ni ndoto iliyokuwa bora kwa muotaji na ni ndoto ambayo inaleta mambo makubwa kabisa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in baldatan taljan kathira, lakini theluji ikiwa imetapakaa katika mji mzima, yani sio kwako wewe tu, mji mzima unaota theluji imetapakaa, ghaira asabati tilka nahia adhabi min sultan, basi ajue kama kuna tatizo ambalo labda wewe ulilifanya na ukataka kuadhibiwa labda, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa huruma yule ambaye labda mwenye kutoa hukumu aweze kukupa hukumu iliyokuwa ndogo, kwa sababu tayari ile theluji ishakupa bishara ambayo ipo. Wa uqubatu min Allah, lakini kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza ikaja fakat min sakti alayhi thalji fi aduwi, anaweza Mwenyezi Mungu akaisalitisha theluji kwa maadui zake. Yani unaweza kuota kwamba mji umeangamia, lakini kilichoangamiza nini? Theluji tu, ikaja baridi kali, watu wakakufa, kutembea hawawezi, wamepatwa na baridi. Sawa, baridi ile kali, basi ujue hiyo ni adhabu ya Allah. Kwa hiyo huo mji au hayo maeneo lazima watu waende makanisani, waende msikitini, wakaombe dua kwa mujibu wa imani zao, ili mradi kuweza kumlilia Allah asilete mtihani. Na hizi ni bishara kubwa sana ambazo binadamu kwa wakati huu anatakiwa azipate na azitoe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa theluji ni jambo bishara nzuri. Wama kana min athimari la yanqata fi kulli ibnai wa laysa lahu aini wa jawhari mufassada. Lakini wakati mwingine unaweza kuota theluji imedondoka ndani, sawa, ya nyumba yako au ndani ya bustani yako, basi anasema kwamba ibnau laysa min hini wala jauhari yafsada.
Kama kuna mtu labda anakuwa anataka kukufisidi, basi inshallah kule kudondoka katika theluji ndani ya nyumba yako, labda katika ndoto ile, basi huenda ikawa kheri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min athaljata shajaratin fahuwa mahmumun nadimi, na kuna theluji ambazo umeziota labda zinashuka na miti, yani theluji inashuka, lakini kuna miti vile vile inashuka pamoja na hiyo miti, iwe miti ya aina yote ile ambayo inashuka ndani ya ile ndoto, unaiona ile miti, basi fahuwa min waqti taabi, huo ni wakati wa taabu. Theluji ishuke kama theluji, theluji ikishuka ndani ya ndoto na miti, basi fahuwa taabi, hiyo ni taabu. Wa asfaru maradhin, na ni maradhi, lakini yatakuwa sio maradhi makubwa utakayoyapata, lakini kuna maradhi madogo madogo ambayo unaweza ukayapata. Walhawadhi alahdari, na ataweza kuhudhuria katika maisha yako, fi ghairi asfaratin min kulli hayyin, katika kila jambo lilokuwa hai, basi kwako linaweza likatikishwa kidogo. Ukiota theluji. Wabasiba kulli hayy razikin ardhaka wa shajara, kwamba ile miti inaposhuka na ile theluji, basi ndio inaleta ile thaqitati shajara, inakuja kupiga piga ile theluji iliyokuwa bora na kusababisha mitihani katika hali ambayo umeiota. Kwa hiyo ndugu yangu unayeota theluji, ujue wewe una mambo makubwa mno lazima. Na hiyo wanaota sana watu ambao tunasema wapo katika zile nchi ambazo kuna theluji, lakini unaweza kuwa huko katika nchi zile, lakini unaota uko Tanzania, uko Mwanza, uko Kenya, uko Rwanda, uko Burundi, lakini kama unaota theluji, mabarafu yale tunaita mabarafu, unayaona yale unayaota ndani ya ndoto, basi ujue kuna bishara hii. Lazima ujue jinsi gani ya kujitatua, jinsi gani ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu asaba min athamari shay'an, kwa sababu mtu anayeona theluji basi kuna vitu kama alivyosema vizuri, wathiyabu alladhi wahshi yadullu ala nilu, lakini mara nyingi theluji inakuwa kama ni kitu cha kujivika, yani inakuja kama kushuka kwa mfumo fulani, yani kwa ndio maana Mtume akasema, kuna dua akasema, na kuomba Mwenyezi Mungu unikoshe kwa maji maa thalji wal bard, maji ya theluji yaliyokuwa baridi. Ina maana haya maji ya theluji yaliyokuwa baridi hata Mtume aliyataja, ina maana yana baraka fulani. Unaweza kuchukua maji yale ya theluji ukayasomesha hivi, basi wallahi alazim, kwa mtu ambaye mwenye mikosi, mwenye matatizo, mwenye mitihani, mwenye mabalaa mbalimbali, basi akakogea, akatumia kogea, na huenda Mwenyezi Mungu akamjalia akaweza kufanikiwa katika lile jambo ambalo analoliomba. Lakini fil jabal ghair mamlukin fa inna ulum al arzaqi, lakini theluji ikiwa inatoka katika majabali, basi ni moja katika riksi. Riksi inakuja, yani theluji ikitoka majabalini ikaja katika nyumba yako au ikaja katika ule mji, lakini chanzo imetoka majabalini, basi mji huo watapata riksi wa malan na mali biqadari ma aqtatu minhu, kwa kadari ambayo Mungu aliwakadaria ile riksi ambayo ije. Walwilayati kanat min ahliha, na watu wake mji huo ambao wamepata hiyo theluji, fahuwa almaisara yadullu siyaki wa naudhu billahi minha. Kwa hiyo lazima wajikinge kwa Allah, kwa sababu ile neema itakayokuja, na kuna watu wataitaka ile neema iwatoke, kwa hiyo watafanya uadui kwa ajili ya ile neema. Ndo hapo mtu anaposhambuliwa na watu wabaya, akapigwa majini, sawa, akaharibiwa maisha yake. Kwa hiyo wewe ambaye umeota theluji ujue neema katika hiyo. Watubtilu maaishin, lakini vile vile theluji ni mfano wa bishara ya maisha katika maisha ya mwanadamu, sawa, inakuja ala surati duniyau, katika sura ya duniyau, wa akhiru kila thiyab almaraka, na inakuja kumvisha thiyab almaraka alkabiha, kumvisha taji zuri, dasimu ala ifsadihi ya qarra dhunubi, kwa sababu yale madhambi aliyoyafanya huenda ikawa Allah amemsamehe, ndo maana huwa anaoteshwa theluji. Kwa hiyo mtu ambaye anaoteshwa theluji ni neema ambayo ipo, lakini vile vile theluji ile ina mambo kama alivyoyataja, mambo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo jambo lingine, inna thiyaba albaydhu ila ithara'um thiyabu alhadhri, mtu anaweza ikaja theluji katika mtaa ule au nchi ile, lakini akaona kavaa nguo zile za baridi, sawa, amevaa nguo za baridi na ile theluji ipo, lakini na yeye mwenyewe amevaa nguo zake za baridi mwenyewe vizuri, ibadat lihayatihi alamwati wa usmala inda Allah, basi ajue kwamba kuna ibada ambayo anayoifanya, basi ataweza kuzidi kuwa hai vizuri. Yani kuzidi kuwa hai vizuri si kwamba atakuwa hafi, lakini kama unajua kuvaa ni kuna wirika, yani theluji ipo na yeye amevaa koti lake, mfano yuko Ulaya labda kavaa koti lake, theluji ipo, anajiona ndani ya ndoto, basi thiyabatin hala, kuna hali inda Allah, atazidi kuimarika. Kuna kuimarika kiuchumi, kuna kuimarika kimaisha, kuna kuimarika kutoa katika hali mbalimbali. Yadullu fil mardha ala almauti, lakini vile vile mtu anaweza kuona theluji imemfunika, yani kufunikwa na yale mabarafu yale kama Titanic vile, Mnavyoona Titanic yale mabarafu ndio theluji yenyewe ile, akafunikwa na theluji, basi yadullu ala almardha ala almauti, basi atapata maradhi na baadaye huenda akapatwa na mauti kupitia yale maradhi ambayo atakayoumwa. Kwa hiyo kufunikwa na theluji ndani ya ndoto ni kupata maradhi, lakini baadaye kupatwa na mauti ambayo yatakuja katika hali wa thiyabu thaudaa liman yataabara la bisma ila makarihi, na zile nguo ambazo mtu atakuwa amezivaa katika ile habari ya theluji huenda zikabadilika katika njia ambayo si ya kawaida. Na ndio maana sisi tunasema kwamba kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila jambo, kila nia, sawa, kila utakachokiota, vitu vyote ambavyo unavyoviota vimeandikwa na vina maana yake. Haimaanishi umeota kikombe ukasema kikombe ukakidharau kwamba hakina maana. Haimaanishi umeliota gongo, haimaanishi kwamba umeota nguzo, haimaanishi kwamba umeota sisimizi ukasema ah, nimemuota tu hana maana. Hapana, kila ndoto arruya almaksudi, kwamba ndoto yoyote inakuwa ina maana maalum. Inna sadaqa dhairu wa iya husnu min nubuwati, sababu ndoto ni sehemu katika sehemu moja ya mitume, na arruya min malhulina, sawa, ndoto inna naim yara fi manamihi ma ya'lam, kwamba muotaji anapoota ndani ya usingizi wake anakuwa analetewa vitu min atabaa al-arba, vina matabaka manne. Ina maana kuna matabaka ambayo mtu anakuwa anayaona, kuna matabaka ya kheri, kuna matabaka ya shari, kuna tirul asma, kuweza kuona baadhi ya vitu. Alistikmal alinsana ala fada'in min qaumi amri. Kwa hiyo mtu anapoona vitu vyovyote vile katika ndoto ajue kwamba vimekuja kwa amri na istiqama na katika kujua, walmujarrab ala thiddi almukhtalifa, na vinakuja kwake ili mradi aweze kujua kupambanua hili maana yake hili, theluji maana yake hichi, mvua maana yake hii, kuota mtoto maana yake hii, kuota hivi maana yake hii. Kwa vinakuja lianna nadhir ila yasfar, kwa sababu kuangalia kwake atakuwa hawezi kuona, lakini yule mfasiri anaweza kumpa ule ufasiri, wayadhribu janibi wataishu alaihi, na akampa bishara akaweza kuishi nayo. Na ndio hii bishara ambayo wewe tunakupa uishi nayo katika maisha. Pengine uko Ulaya unaota sana theluji, uko Afrika unaota sana theluji, mabarafu yale yanokuja yanashuka kwa ama mvua. Upo katika mikoa fulani unaota sana theluji, ala aluduwati walmusallitu, ili kuweza kujua maadui zako au kile ulichokiota kwamba kina namna gani kisije kikakusalitisha katika maisha. Faman raa dakhilan ila darihi, ikiwa theluji imekuja katika nyumba yako, fa in kana bika maradhu, basi ujue maradhi yatakupata. Yani mtu akiona ndani nyumba yake imeangukiwa na theluji tafrani, hakuna pa kupita na yeye yupo, basi vitu vyote vimeingia theluji imeshuka, basi ajue nyumba hiyo itakuwa ina maradhi. Idha nadhalat biha shiddati min sultani, kuna shida ambayo inaweza ikaja kubwa mno katika nyumba hiyo kwa kushuka ile theluji. Wa madukhuli ala alama alayki biqadar, lakini mtu anaweza akaingia sehemu, labda akatoka nchi fulani kaenda nchi fulani, kaona imeingia theluji kwenye nchi ile, kaiotea nchi fulani kwamba theluji imeingia, basi lam yukhallifu asabahu far'un, basi ile ni itampata furaha. Far'un manake ni furaha, alfarhu kufurahi. Kwa hiyo ukiona umetoka kwako theluji ipo, lakini theluji sehemu nyingine haipo, basi hapa ni huzuni. Lakini kwako theluji haipo, sehemu nyingine ipo, kwako ni furaha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sitoeleza sana leo kutokana na muda na tuna mambo mengi ya kuyafanya zaidi, kwamba mtu anayeota theluji lazima amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna njia lazima azifanye. Kwa hiyo njia gani? Njia ya kwanza ninakupa kwamba unapoota jambo lako lolote lile, basi lazima utafute mfasiri mkubwa ili akupe bishara. Bishara ina mambo ya kufanya, bishara ina maelekezo, na bishara ina nini ufanye. Lakini jambo la pili kwamba unaweza kufika ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu Tanzania. Kama wewe unatokea Dar es Salaam, basi ukafika tukakufanyia dua, tukakupa taratibu, tukakutafsiria ndoto yako, tukakufanyia mambo mengine. Lakini kwa wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali, unaishi Yemen, unaishi Qatar, sawa, uko Omani, uko Zanzibar, uko Unguja, uko Pemba, uko mikoani, uko Shinyanga, Kahama, Kigoma, wewe unaweza kutuma message WhatsApp ukasema, "Shekhe, mimi nimeona kuna kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, na mimi naota kadhaa wa kadhaa kadhaa, nataka bishara." Tukupa bishara. Lakini nasisitiza kwamba bishara yetu lazima uweze kuchangia ile sadaka yako kwa ajili ya kutafuta vocha kukujibu ile message. Maana message zinakuwa nyingi. Sawa, na mtu anapoitizama ndoto si kama jambo la kawaida, lazima uelewe. Si kama ukituma ndoto unapewa jibu hapo hapo, kuna nadhar kama alivyosema shekhe hapa, yani ndoto iko hivi, labda nikuelezee. Anasemaje shekhe ili ujue kwamba ukituma ndoto si kwamba labda tayari tu ndoto yako hiyo hapo, halafu shekhe akutabirie. Anasema Kuna hukumu. Jambo la kwanza katika ndoto kuna ile taawili bil asma, kujua majina ya kile kitu alichoota yule muotaji. Hasa ujue kwamba muotaji anatakiwa ajue awe anajua majina ya vitu, sawa. Fatahammala fi dhair lafdhi, kwamba atafute kujua majina kwamba ala kauta theluji, kauta kitu gani, almuabir, huyo mfasiri wa ndoto. Alafu jambo lingine la pili, lazima baada ya kujua tawil asma wal mubtada, ajue kutofautisha baina ya hili na hili, kuweza kujua huyo muabir au huyo mfasiri wa ndoto. Kwa hiyo unapoota ndoto yako, ukituma ndoto yako, si kama hapo hapo tuna maana shekhe apekue, atizame rumudhil asma, majina ulichoota, umeota muda gani. Ina maana unampa kazi kubwa, inachukua ile dakika 2, dakika 3 mpaka dakika 5, sawa, dakika 5 nzima, na maana ana take time, anaacha muda kukutafsiria ndoto yako wewe. Kwa hiyo na wewe lazima uwe yule mtu unamjali, hata kama una mamilioni, chochote ambacho Mungu amekupa unamjalia, ili mradi kwamba unampa muda akuchungulie mambo yale, ayatizame mambo yale, ili mradi upate ile nusra biidhnillahi tabaraka taala. Wa usulu wujudiha, aitafute aivute ile ndoto. Hizo ni sifa moja katika sifa za muabir au yule mfasiri wa ndoto. Na mfasiri wa ndoto lazima kuna vitu awe anavyo, yani automatic mfasiri wa ndoto lazima awe msomi, amesoma elimu za ndoto, anajua ile halali ile haramu, sawa, anajua kwamba ili jambo halitoleta ugomvi katika familia, halitoleta ugomvi katika, ajue. Yahtaju al-abir aidan, anatakiwa mfasiri ila al-amthali al-mubtala, ayafate yale maswali kaqumi Ibrahim, kama mfano Nabii Ibrahim alivyomjia ile ndoto ghair asbab albabi taraka zawjatika, kwamba angalie ile hali iliyokuwa kumchinja mtoto wako, hali ya aina gani. Lakini hakunini, alitafsiri vizuri sana, kwa sababu ile muabir alimpa vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio aliomletea ile ndoto na akamuonesha baadhi ya mambo makubwa. Al-abir yakuna kama wasfu dunia, mfasiri wa ndoto awe ni mtu ambaye dunia anaielewa vizuri katika ulimwengu wa ndoto. Bihalalatan nasi, anajua hali za watu, wa shamalihim wa qdarahum, anajua ukubwa wa mtu mwenye kuota ile, wa qdarahum, na kadiri zake. Majina yote yatakayotafsiriwa ndoto si majina yatakayokuwa yana uzito. Majina yote yatakayokuwa hayana uzito huenda yana uzito, lakini kwa vile mfasiri wa ndoto hajui, kwa hiyo hajui jambo gani. Kwa mfano mtu kama alivyosema leo kaota theluji. Theluji si barafu tu, ina maana gani? Ina maana kama nilivyoielezea biidhnillahi tabaraka wa inshallah. Sheikh Salum Damba anapatikana Vikindu Magogo Matatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.